Mzee wetu Kingwendu, najua ni mpenzi kabisa wa mziki wa Bongo Flava. Na kuna mwanamuziki mmoja ambaye wameita Harmonize. Nadhani utakuwa ni mwanamuziki ambaye unamkubali sana.
Sana sana sana.
Unaonaje hustling zake kijana?
Ah, yule dogo yuko vizuri sana. Yule dogo yuko vizuri tangu alivyoanza vile kipindi kile na Diamond. Sasa hivi anajitegemea mwenyewe. Kwa kweli anajitahidi sana katika tasnia hii ya muziki. Yuko vizuri.
Na nyimbo yake mpya nadhani utakuwa unaijua.
Ya ndio.
Hii ambayo imetoka hivi karibuni. Bana, nyimbo fulani inaitwa Ushamba.
Huo ni ushamba. Huo ni ushamba.
Unaweza kuipiga kidogo?
Ah, sijaikremu wala sijaikariri vizuri. Na ni mpya sababu naisikia sikia lakini sijasikia zile message zake. Sijakaa na kuisikiliza sababu imetoka hivi karibuni.
Kutokana na nyimbo hiyo kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengine wameenda mbali zaidi na kuona kama kusema kwamba Harmonize atakuwa amemtungia bosi wake wa zamani ambaye mwanamuziki ambaye wewe unamkubali na unasema una collab naye Diamond Platnumz. Yani kama anamuimba yeye anamwambia yeye ndio mshamba.
Si kweli kwa sababu kama nilivyokuambia binadamu hakosi la kuzungumza. Kila mtu anazungumza la kwake. Kuna wengine wana akili timamu, wengine wamechanganyikiwa na maisha, wengine wamechanganyikiwa na malaria. Naona bwana, mwingine kachanganyikiwa si mkewe kaachana na mke wake. Kwa hiyo anakurupuka anaongea akile anachotaka kuongea yeye. Na anabadilisha maneno. Sisi wa Tanzania tunajua kubadilisha maneno. Sasa nikaongea jambo hapa nikalibadilisha kidogo tu kimafumbo fulani kwa sababu huyu mzee kamaanisha kitu fulani, kumbe siko huko. Hiyo sio kweli, hajamuimbia mtu yoyote sababu hii siafiki hicho kitu kwa kweli, sio kweli.
Huo ni ushamba.
Wapo watu wa shamba kweli wa namna hiyo wapo. Na hizo message zimemkuta kila mtu ambaye kwamba mwenye tabia za hivyo.
Sasa watu nimekuuliza hivyo kwa sababu kwenye video inaonekana akamweka mtu ambaye anafanana na bosi wake. Yani copyright, kuna mtu ambaye anajiita pacha wa Diamond Platnumz na amemweka kwenye video. Unahisi kweli hii ina make sense kweli kama ambavyo unasema kweli alikuwa haendi dongo moja kwa moja kwa Platnumz?
Sio kweli. Yaani hiyo sio dongo. Hiyo inawezekana kwamba labda yeye bosi wake amemmisi long time na nini, kwa hiyo amemchukua mtu kama yule anayofanana naye kama vile amepiga naye collab fulani. Umeona bwana? Kwa hiyo si kweli. Yaani amini bwana mdogo kwamba kuna watu hawaishiwi maneno bwana. Watu wanatunga bwana kubadilisha kitu hiki kwa kwenda kitu kingine. Unaona bwana? Hicho sio kweli kabisa.
Kwa amemisi bosi wake wa zamani.
Amemisi tu bosi wake zamani, labda kumweka yule kijana ambaye anafanana na yule.
Sasa kama amemisi atakiwa aende akamsalimie anapokaa.
Wale wasalimiani, wewe unajua kama wasalimiani? Mbona anasalimiana na wana.
Ah, Kingwendu mtupe ubuyu bwana. Maana ushaanza kunidokezea hapo, sasa kuna ubuyu mtamu mtamu hapa.
Yaani hicho bwana sio kweli. Wao wanasalimiana kama kawaida, naona bwana. Kwa wale wanaume. Sio watoto wa kike, watoto wa kike ishaanza kununa na nuna kweli kweli. Ona bwana, wao unaona ukonda hawana ugomvi wote, washamalizana na kila kitu na nini na wako pamoja. Kama unavyoona walikuwa na Magufuli kipindi kile kipimo kwenye kampeni pamoja, wanafurahi pamoja, wanakula pamoja na nini. Sasa hilo bifu linatokea wapi? Kama si ushamba huo.
Huu ni ushamba.
Acheni ushamba sasa kutunga toka vitu watu wana mabifu, hamna cha bifu wala nini. Acha ubwege bwana. Na mimi nitaanza nyimbo yako, huo ni ubwege. Wewe sasa ushamba sasa huo ni ubwege huo. Huo ni ulofa.
Mnamsikia mzee. Sasa kuna kitu kingine hapa kama wiki moja nacho kilikuwa kina make head sense. Zari, safari ya Zari kuja Tanzania kwa Diamond Platnumz.
Sasa bwana usinifundishe umbea bwana. Haya mambo ya umbea. Sawa bwana. Mambo ya Zari na Diamond wanajua na wao kwa wao. Na mimi sijui swala la Diamond na Zari wako vipi. Unaona bwana, hayo ni maisha yao.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiwa na maisha yake, mwache na maisha yake. Usianze kumdisi maisha bwana Zari na nini, eh? Tuache unafiki bwana. Huo ni ushamba ujue. Huo ni ushamba.
Kwa hiyo mzee wangu
Kudisi maisha ya watu na nini kwamba Zari na nini, huo ni ushamba. Kunidisi kwamba Kingwendu nimeimba mapepe labda nimemwimbia mke wangu, huo ni ushamba. Mimi nimeimba kutokana na maisha ninavyoyaona. What is this bwana? Leka.
Inasemekana Kingwendu, nyimbo zako za zamani zile ikiwemo Mapepe. Kati ya watu ambao walikuwa wanapenda sana nyimbo zako ni mimi, haswa nyimbo yako ya Mapepe. Baadhi ya mashabiki wengi sana mtaani wanasema kwamba Kingwendu amesahau nyimbo zake. Hivi unaweza kuwaimbia mashabiki zako sasa hivi ile nyimbo ya Mapepe? Kwa sababu wengi wanasema Kingwendu sasa hivi kutokana na kupigwa sana na wajumbe, kutokana na kupigwa sana kule kwenye kula ambako pata kula 400, amesahau kila kitu, amesahau nyimbo yake ya zamani Mapepe.
Sio kweli. Mimi hata nipigwe nipigweje.
Siwezi kusahau nilikotoka wapi, siwezi kusahau kulizaliwa wapi. Huwezi kumsahau mwanao jina lake. Una watoto sita, una watoto wawili watatu tu, sio wengi. Labda una watoto 100, 200 ndo kidogo, wengine utawasahau kwa majina. Unaona bwana? Lakini wewe mzazi una watoto wawili. Huyu Samira, huyu Mariamu. Unaweza kumsahau Samira na Mariamu? Na kutwa uko nao pamoja. Nyimbo niliyotunga mimi mwenyewe siwezi kusahau hata kidogo. Hata iwe mpya nimeitunga sasa hivi. Hata iwe ya zamani aina gani, siwezi kusahau. Naifahamu vizuri. Fanya tulia tulia huyu demu mapepe. Au unataka niimbe ndo? Huyu bwana mdogo huyu ana sababu zake huyu. Kana mimi nimekaa kimya sija. Ungeniambia natwata ni waimbie kidogo jana. Au bwana kaanza kunichokonyoa. Huyu dogo naye huyu.
Nyimbo ya Mapepe mashabiki zako wakitaka kuipata wanaipatia sehemu gani sasa hivi? Kwa sababu YouTube inatafutwa sana, YouTube Mapepe haipatikani. Ni sehemu gani Mapepe inaweza kupatikana tena?
Mapepe ukitaka kuipata sasa hivi, mbona YouTube ipo bwana? YouTube ilikuwepo, si itakuwa imetolewa ya muda sana. Okay, ukitaka kuipata sasa hivi nenda Kariakoo. Kariakoo pale ulizia CD za Mapepe ama si nikwambieje, sasa ni mwimbo ya muda huo kidogo. Naona bwana. Unaipata hii, angalia kwenye YouTube utaandika tu Kingwendu Mapepe unaipata mule ipo. So audio lakini tafuta video. Unaipata ipo.
Wewe hapa ndani unayo? Hapa ndani nyumbani kwako unayo ukitaka kusikiza?
Nina CD yangu ya muda mrefu ninayo. Ila kidogo na scratch.
Mimi ningependa tudokezee collab yake moja. Yeah, moja ya Aslay ama ya Diamond atudokezee kidogo. Kidogo tu tuimbie.
Okay. Ya Mondi ya Aslay.
Tuanze na ya Mondi kwanza afu tunakuja ya Aslay.
Nimesema mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, Mondi baba. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Nimesema mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, mwanangu Platnumz we. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake. Usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyesi we, kikiona kiteme mate, fanya kazi kwa bidii we, kwani maisha mpera mpera. Cha ndugu kinyesi mwanangu, kikiona kiteme mate, kwani maisha ni vile. Bila shaka umenielewa baba, nimekuelewa mie baba, nimekusoma. Cha ndugu mutanda kwe konda mgera kulima nagwe ye. Mondi huyo sasa ndo anaingia pale chorus.
Bana. Mondi ndo anaingia.
Ya mwisho nimepiga ni chorus. Baada ya kumaliza bass, chorus anaingia Mondi. Hey, ndiwe baba nimekuelewa mimi na baba nimekusoma we. Jandugu mtanda konda mgelo kulima nagwe. Baba nimekuelewa mie baba nimekusoma. Jandugu mutanda konda mgelo kulima nagwe yeye. Wewe
Mara ya mwisho kuongea na Diamond hata kwa simu ilikuwa ni lini?
sio kwa simu.